Mheshimiwa Mbunge, wewe ndio kiongozi mkuu wa haya makampuni. Kwanza mimi nimefarijika kuona kiwanda kuwa kinafanya kazi. Kile kiwanda kingine tumeamua kuingia serikali, mifuko ya jamii yote imewekeza pale na taratibu zinaendelea ili kianze. Lakini kile kingine kilikuwa kimeungua, na kile kiwanda kilichoungua sasa imekuwa ni jambo la hovyo pale. Inabidi tukae vizuri, tutengeneze mpango wa nini, kiwanda gani kianzishwe ili tuende vizuri. Tungetamani sana viwanda vyote vifanye kazi. Hatujachungulia mfukoni kwako kujua una uwezo gani, lakini muhimu sana viwanda vyetu vikaanza kufanya kazi. Kwa uzoefu wako wa kufanya biashara, kwa kuaminika na watu wa mabenki, na watu wa mabenki wako hapa wananiangalia na wanakuona, najua watakufungulia milango ya kukopesha zaidi. Jamani, mkopesheni ili aendelee kununua mashine ili tupate ajira wengi. Kwa kazi yako, kwa uaminifu wako na biashara ambazo umezipanua, tunaamini unakopesheka popote ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Na haya maeneo haya sasa, umesikia kilio, wanahitaji ajira. Yaani hapa hawana amani mpaka uambie ajira ipo. Sasa wewe una uwezo kumwambia si kaka si mdogo wako afanye maneno. Mwambie bwana Talala talali afanye maneno kwa hawa. Wewe ndio mwenye maneno. Haya, karibu wasalimie.
Morogoro oye! Kina mama oye! Vijana oye! Na kina baba je? Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda, Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Chama Mkoa wa Morogoro, wananchi wote kwa ujumla, assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nichukue nafasi hii ya kukushukuru. Nakushukuru sana kwa kutenga muda wako wa kuja kutembelea katika kiwanda hiki cha Moproco. Historia yote ya kiwanda umeipata, imeelezwa hapa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, nikiwa kama mbunge wa Morogoro mjini, vile vile ni mwanahisa katika kampuni hizi za Abood Group. Tuko pamoja na serikali na jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwa Tanzania sasa ya viwanda. Sisi sasa tumekuwa mstari wa mbele katika kujenga viwanda na kufufua viwanda hivyo. Kama ulivyokiona hiki kimoja tumeshakifufua, na hata hivyo mpango umeelezwa ili tuweze kuongeza ajira kwa wananchi wa Morogoro. Kweli ajira ni tabu, lakini waliopata ajira hapa tunajitahidi nao wengine wapate. Na kiwanda kingine nacho naendelea na ukarabati, nitakifufua karibuni cha sabuni, na ajira kubwa itakuwa kina mama. Kina mama ndio watakuwa kipaumbele kule, alafu watafuata vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuomba uamini kuwa sisi tuko kwenye mstari wa mbele katika kujenga viwanda. Kuna kiwanda kile cha Morogoro Shoe ambacho kiliungua, mmiliki wake kama alivyosema Waziri wa Biashara na Viwanda, hatujui ilifanyaje kikaungua. Sisi tukanunua kama kiwanja. Baada ya kununua kama kiwanja, sasa tuna mpango wa kujenga factory godowns ambazo tunategemea na sisi wenyewe tutainvest kwenye mashine, na pia kutakuwa na nafasi zingine za godowns, kwa sababu kuna wawekezaji wengine hawataki kujenga majengo, wanataka kuleta mashine wafunge, waanzishe uzalishaji. Kwa hiyo tutawapa nafasi na wao waingie mule, waweze naye kukodi maeneo yale, waweze kuweka mashine, kuongeza ajira katika viwanda. Kwa hiyo huo ni mpango wa Morogoro Shoe Company. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na bado tu kama Abood Group tunaendelea Kufikiria zaidi kuongeza viwanda vingine. Na mimi kama mbunge, bakora nilikuwa nachapa mie mpaka nimefikia kuwasha mashine, nitaendelea na mimi kuwachapa wengine wafungue viwanda. Nao wafungue viwanda, ajira ipatikane. Kwa hiyo Mheshimiwa, nakushukuru sana. Yako mengi ya kusema kwa ajili ya wananchi wa Morogoro, lakini kama ulivyosema tutapata muda siku nyingine tutakaa tutazungumza, au mengine nitakuletea bungeni. Asante sana.